Tuko na kiwanja cha Nalondo pale Nalondo ambalo serikali iliweka milioni 55. Tumekubaliana na waziri wanaenda kumaliza hiyo kiwanja ili the ecosystem of sports in Bungoma iende sawa sawa. Na pia kule Bokoli, kiwanja cha michezo kule Bokoli. Na tunapeana msimamo wa ukweli kuhusiana na lini mradi huu utakamilika, ndio michezo ambayo umetangaza Mheshimiwa Spika kwamba vijana watacheza hapa. Na mimi naomba wanapokuja wanakandarasi, kama kuna nafasi za kazi ambazo zitakuwepo, hawa vijana wa Kanduyi hawa wapewe nafasi wafanye kazi. Vijana mbwekeze, vijana mbwekeze, vijana tuta, nionyeshe tuta, tuta, tuta.
And I want to encourage you, my good young friends, be the masters of your own discipline. Because at the end of your education, the beneficiary, number one, is yourself. You are not in school because of your father or your mother or anybody else. It is the self. After the self, then you will help others. Kuomba pia mpande kahawa. Kahawa serikali inaleta seedlings za free. Huyu Chikata anazalisha seedlings. Serikali inanunua kwake na kugawia wananchi for free. Hata mimi ameniletea, ninapanda eka 60 kwa shamba yangu hapa ng'ambo, ili niweze kupata mapato hapo mbeleni. So nyinyi kama wakulima, diversify from cane to maize to milk to coffee to macadamia to whatever you can, so that we can be able to support each other. Hatuwezi kukubali muwe mnaenda sijui wapi Lugari kutafuta hiyo mbolea. Hiyo Chikatu ukuje tuite PS tulete ghala la mbolea within Tongaren constituency, kwa sababu nyinyi mnalima mahindi kuliko any other part of Bungoma. And we said very clearly in parliament, mbolea ipelekwe karibu na mkulima ili mkulima apate, na msikubali middleman aenda anunue mbolea ya 25 akuja akuuzie 3000 au zaidi. Hiyo ni ulaghai. Lazima serikali italeta, kama mna store, store iko, kama mko na ghala, mbolea itakuja, na hiyo nitahakikisha mkienda short rains, mbolea yenu mtapata wapi? Hapo Tongareni. Hii nataka kuwaomba, our surest bet today to the top ni kupitia kwa huyu William Ruto. That is our surest bet. Let's enjoy his goodwill, exploit his goodwill, and move on to the top.
You are too senior for us. We can only pray for you and thank you. I'm working under you. If you hate him, just give him the respect. Tuko pamoja. Na hii hata leo ilikuwa ya kibahati ya serikali. Mkubali. Professionals and elders because of our needs, not because of hiyo. Sasa sisi tuna heshima yetu. Na wazee wengi hapa wenye unaona utaona hapa, they are former civil servants.
Of having some additional land. That was a important promise that maybe I've forgotten one or two things.
Thank you, Chair. Mheshimiwa Speaker, we are here. Ese ndi mukhana wa Maraki.
Jamani, ita mfikirira, mpigie makofi jamani.
Bwana asifiwe. God is good.
Wacha tuanze na Kesha Leadership. Simameni. Kesha Leadership. Quickly recognize our MCAs.
Asante mbunge wetu ambaye ni secretary.
Asante sana. Tuna wale wa Kepsha. Kepsha, very good. Bungoma North Technical Institute pamoja na wanafunzi. Yes, madam, welcome. Kuna viongozi wa Catholic na Friends Church.
Langu jina ni Steven wa Flower nikiwa mwenye spika, niruhusu wenyewe wajiseme majina yao. Tutaanza na Mheshimiwa
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Mheshimiwa hapa Bungoma. Asante.
Jina langu ni Mheshimiwa Jerusa Leo Sikuku, nikiwa MCA Milima Ward. Milima Ward. Asante.
Asante sana.
Afume. Afume lundi. Tusalamiane salamu za National Speaker tafadhali.
Yu njiani anakuja kwa haraka sana. Vile vile tuna Mheshimiwa Linda. Mheshimiwa, asante sana, tunashukuru kwa kukaribisha hapa.